Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Naitwa Mwalimu Wenceslas Justin Lugaya, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Junga iliyopo halmashauri ya mji wa Kasulu, mkoa wa Kigoma. Ikiwa ni mwendelezo wa safari yangu na leo nikiwa na siku ya 10 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 11 2024 nilivyoanza safari yangu pale katika halmashauri ya mji wa Kasulu nikielekea katika jiji la Dodoma. Hii yote ni katika maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania bara. Lengo la safari yangu nilikuwa na malengo matatu. Moja ni kuzitangaza kazi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni kiongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita, kazi nzuri anazozifanya. Lakini jambo la pili ni kutangaza utalii wa ndani kupitia Tanzania Royal Tour ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatufungulia malango ya sisi wa Tanzania kufanya utalii wa ndani. Lakini jambo la tatu ni kutoa elimu kwa jamii ya Tanzania juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nikiwa katika mkoa wa Kigoma nilitembelea maeneo mbalimbali na miradi mbalimbali ya maendeleo na miradi ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameielekeza katika mkoa ule wa Kigoma, ikiwa ni pamoja na barabara za lami zenye urefu wa zaidi ya kilomita 420, lakini kuwepo kwa umeme, njia kuu ya kuleta umeme ndani ya mkoa wa Kigoma wa KV 400, lakini ujenzi wa bandari, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Kigoma pamoja na utengenezaji wa meli za abiria na mizigo ni mambo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita anaendelea kuielekeza kule katika mkoa wa Kigoma. Lakini si hayo tu, mkoani Kigoma Mheshimiwa Rais amepeleka miradi mingi sana ya maendeleo ikiwa ni pamoja na miradi ya afya, elimu. Tumeshuhudia kuona shule mpya zinajengwa za msingi na sekondari, zahanati, vituo vya afya, lakini ukarabati wa miundombinu mbalimbali ndani ya mkoa wa Kigoma. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kuifungua Kigoma. Sasa tumeona wawekezaji wanaanza kuingia mkoani Kigoma kutokana na kuwapo kwa umeme wa uhakika, lakini barabara zenye uwezo wa kupitisha bidhaa zitokanazo na viwanda, lakini pia Mheshimiwa Rais ameelekeza ujenzi wa reli ya kisasa SGR katika mkoa wa Kigoma. Hayo mambo yote makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inafanya inawavutia wawekezaji, na mpaka hivi nazungumza, nimetoka Kigoma, nimeshuhudia kwa macho yangu kuwepo kwa kiwanda cha kuzalisha sukari pale maeneo ya Malagarasi, lakini ujenzi wa kiwanda cha Tanzania Cement Limited kinaendelea kufanyiwa mikakati ya kuanzishwa kule Kigoma. Hii yote ni nini? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kuifungua Kigoma. Lakini nimefika katika mkoa wa Tabora, nimejionea jinsi Mheshimiwa Rais alivyopeleka nguvu kubwa sana katika mkoa ule kwa halmashauri ya wilaya Kaliua, Urambo na manispaa ya Tabora. Nimejionea shule mpya za sekondari, hususan shule ya sekondari ya Kaliua ya wasichana ambayo ni shule maalum miongoni mwa shule kila mkoa. Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ni mwanamke ameelekeza nguvu kubwa kwa watoto wa kike, hivyo ameweza kujenga shule mpya 26 shule za kisasa kwa kila mkoa. Halmashauri moja imeweza kupata shule ambayo ni maalum kabisa ya vipaji kwa watoto wa kike. Lakini nikiwa bado mkoa wa Tabora nimeshuhudia barabara za ndani, miundombinu ya zahanati. Hakuna kilichonifurahisha kama vile Mheshimiwa Rais alivyoona kwamba hospitali ya Kitete, hospitali ya mkoa wa Kitete sasa imeanza kuzidiwa juu ya wateja, lakini amejenga hospitali nyingine, nadhani ni katika wilaya ya Uyui kama sijakosea, hospitali nyingine kubwa. Kwa hiyo haya yote ni kuelekea miaka 63 ya uhuru. Tulikuwa wapi, tuko wapi na tunaenda wapi? Nimekuja katika mkoa wa Singida.
Mkoa wa Singida nimeona miradi ile ile ambayo imeelekezwa mkoa wa Kigoma, Tabora, lakini Mheshimiwa Rais hajachoka mpaka mkoa wa Singida, barabara, vituo vya afya. Hakuna mradi ulionifurahisha zaidi kama mradi wa maji wa miji 28 huko pale halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Ni mshukuru mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima, lakini ni mshukuru mkuu wa wilaya ya Manyoni Dr. Vincent, lakini mkurugenzi wa halmashauri ya Manyoni Anastasia Tutuba kwa namna ambavyo wanaendelea kuisimamia miradi ile inayoelekezwa na serikali ya awamu ya sita pale katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati na inaleta tija kwa wananchi wote wa Manyoni. Lakini nikiwa pale Manyoni nimeshuhudia kuona shule mpya za msingi na sekondari zinajengwa, vituo vya afya, zahanati. Hakika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kwa dhati ya moyo wake kuhakikisha anatupigania sisi wa Tanzania. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais ameweka heshima kubwa ndani ya nchi yetu. Zamani tulikuwa tuna, ili uweze kujua hii ni shule ya msingi mpaka uone majengo mabovu, lakini ili uweze kuona hii shule ni ya sekondari mpaka uone majengo mazuri. Lakini sasa hivi hakuna tofauti kati ya shule ya msingi, sekondari na chuo, majengo yote yanaendelea kuboreshwa kwa kiwango kikubwa. Na safari yangu iliendelea mpaka jiji hili la Dodoma ambalo kwa siku ya leo nimetembelea baadhi ya maeneo, lakini nimejionea jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inavyoendelea kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo na kimkakati ndani ya jiji la Dodoma. Lakini jambo la pili ambalo ningependa sana kulizungumzia kuelekea miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika ni juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuibadili Tanzania kutoka katika matumizi ya kuni na mkaa ili na sisi tuje kutumia matumizi ya nishati safi ya kupikia, nikiwa na maana tuweze kutumia gesi, matumizi ya gesi, lakini umeme katika swala la kupikia, umeme utokanayo na nguvu ya jua, upepo. Wale wenye wanaishi maeneo ambayo yana makaa ya mawe waweze kutumia makaa ya mawe katika kuizalisha nishati ya kupikia. Kwa nini Rais anapambana na swala hilo? Ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa na madhara makubwa sana yatokanayo na uharibifu wa mazingira, ikiwa ni pamoja na uchomaji misitu, uchomaji wa mkaa, shughuli za binadamu. Hizo zote zinapelekea kuharibu mazingira. Ikumbukwe Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni mwalikwa kule Brazili kwenye kikao cha G20. Tunasema haya ni mataifa tajiri, mataifa 20 tajiri duniani. Wakati Mheshimiwa Rais anaalikwa katika mkutano ule, alipata nafasi ya kuzungumza na wale wakuu wa nchi tajiri duniani G20. Na ikumbuke kabisa kwamba hawa G20 ni watu wanaomiliki uchumi wa dunia kwa asilimia 80, lakini wanamiliki biashara kwa zaidi ya asilimia 76. Lakini walimpa heshima kubwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushiriki katika mkutano ule kule Brazil. Wakati Mheshimiwa Rais anapata nafasi ya kuzungumza katika mkutano ule, Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumzia swala la matumizi ya nishati safi ya kupikia, na watu wale wa G20 walitoa dhamira ya dhati kuisaidia Tanzania na nchi nyingine za Afrika juu ya kuzisapoti ili ziweze kuondokana na matumizi ya nishati, matumizi mabaya ya nishati na kutumia nishati mbadala au nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais ameshaonyesha kwa vitendo kwa shule zote za sekondari ambazo ameelekeza zijengwe kwa mikoa yote 26, hizi shule maalum za wasichana. Nimeshuhudia wameweka system ya majiko yanayotumia gesi katika kupika chakula cha wanafunzi. Nimeshuhudia katika shule ya Kigoma Girls, nimeshuhudia katika shule ya Kaliua pale, lakini nimeshuhudia katika shule ya Solia iko Manyoni. Hizo ni shule baadhi za maalum za watoto wa kike ambazo zimejengwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii yote ni kuhakikisha kwamba anakuwa ni mfano kwetu wa Tanzania ili tuweze kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kugawa mitungi ya gesi kwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wale wameielekeza mitungi hiyo kuwagawia wananchi.
Kitendo cha Mheshimiwa Rais kugawa mitungi ya gesi kwa wabunge waende kuwagawia wananchi wao, hiyo ni dhamira ya dhati na elimu tosha kwamba Mheshimiwa Rais anahitaji nini juu ya uhifadhi wa mazingira kupitia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ikumbukwe takwimu za serikali zinaonyesha kwamba kati ya Watanzania 3,000 mpaka 3,500 hufariki dunia kila mwaka. Hiyo yote ni kutokana na matumizi ya hewa ya ukaa ambayo inatokana na uharibifu wa mazingira hususan uchomaji wa misitu na uchomaji wa mkaa. Lakini niishie hapo kwa upande huo. Lakini jambo la tatu ambalo niko nalo katika safari yangu kutoka zaidi ya kilomita 900 Kasulu, Kigoma, Tabora, Singida mpaka hapa leo niko katika jiji la Dodoma ni swala zima la kutangaza utalii wa ndani kupitia Tanzania Royal Tour. Mheshimiwa Rais ameshatufungulia malango, Watanzania tutoke tujivunie vilivyo vya kwetu. Tanzania ni nchi yenye mbuga za wanyama, vivutio vingi vya watalii, lakini maeneo mengi ya kihistoria. Niwakaribishe Watanzania wafike mkoani Kigoma. Nikiwa Kigoma nimetembelea hifadhi ya taifa ya Gombe, hifadhi ya taifa ya Mahale, nimetembelea makumbusho ya Dr. Livingstone. Hayo yote ni maeneo ambayo tunaendelea kuwakaribisha Watanzania kuyatembelea. Lakini nikiwa Tabora nimetembelea maeneo ya Isike, lakini Singida nimeenda maeneo ya Kilimatinde kule nimejionea vitu vingi, na niseme tu kwamba isitoshe nikiwa mkoani Manyoni ndiyo siku ya kwanza mimi kuelewa kwamba pale ndio katikati ya Tanzania. Lakini pia pale Manyoni ndipo mahala ambapo katika historia aliteuliwa mkuu wa wilaya wa kwanza wa Kiafrika wakati tukiwa tunatawaliwa na wakoloni. Kwa hiyo aliwekwa pale mkuu wa wilaya wa kwanza mweusi ili waweze kuona kwamba je, ana uwezo wa kuisimamia serikali. Nisiwe na mengi, niendelee na safari yangu kuelekea maeneo ya Makutopora pale kuendelea kushiriki swala zima la maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, nikimaanisha kumbukizi ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika.
Habari za asubuhi wana Dodoma. Wana Dodoma, ndugu waendesha baiskeli, kwa jina ni Athumani Mzava, mwenyekiti wa chama cha baiskeli mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni waendesha baiskeli wa Dodoma ambao asubuhi ya leo wamempokea mgeni wetu kutoka Kigoma, Bwana Wenceslaus Mgaya, jina maarufu Bwana Gaddafi. Tunayo furaha sana kumpokea mgeni wetu huyu.
Bendera utakapoipokea nitaomba umwambie Mheshimiwa CGF Tobias Andengenye kijana wake niko timamu kimwili, afya njema, sikutumia hata dawa, hata wakimia wangekuja hapa, hata kidonge kimoja sijameza. Niko timamu na niko tayari, akiniongezea kilomita naenda kupanda mlima Kilimanjaro. Asante sana.
Uhuru oye! Wa Tanzania oye! Miaka 63 ya uhuru oye! From Kigoma to Dodoma.